Habari ya saizi mabibi na mabwana, karibu tena kwenye chaneli yetu ya Afyaclass. Leo tena tumeachilia video nyingine, lengo ni lile lile, kushauriana, kupeana elimu na msaada wa tiba endapo tatizo lako linahitaji tiba. Lakini kabla ya kuendelea na video hii ya leo, please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala za staili hii kila tunapozitoa. Leo tunazungumzia kuhusiana na dalili za nyongo kuzidi mwilini. Tatizo hili linasababishwa na nini? Dalili za nyongo kuzidi mwilini. Katika video hii tumechambua dalili za nyongo kuzidi mwilini pamoja na tatizo ambalo linajulikana kama bile reflux. Je, nyongo ni nini? Nyongo ambapo kwa kitaalamu hujulikana kama bile ni kimiminika cha rangi ya kijani ambacho huzalishwa na ini, na vitu vinavyopatikana kwenye nyongo ni pamoja na kuna komponenti mbalimbali ambazo zinapatikana kwenye kimiminika hiki au kwenye kimiminika hiki cha nyongo. Baadhi ya komponenti ambazo zinapatikana hapa ni pamoja na vitu ambavyo vinajulikana kama bile salt, phospholipids, cholesterol, conjugated bilirubin, electrolyte pamoja na maji. Hizo ni baadhi ya content ambazo zinapatikana kwenye nyongo au bile. Nyongo huzalishwa na ini na huhifadhiwa katika kibofu cha nyongo kabla ya kutolewa mwilini na kusaidia katika mmeng'enyo wa mafuta. Nyongo husaidia kuvunja mafuta mwilini ili kuyafanya yaweze kusagika na kufyonzwa na mwili. Hata hivyo, kuna hali ambazo zinaweza kusababisha matatizo katika uzalishaji wake, kutolewa kwake au kumeng'enywa kwa nyongo, na hii inaweza kusababisha dalili za nyongo kuzidi mwilini. Kwa hiyo hapa ndipo shida inaanzia kuhusiana na nyongo kuzidi mwilini. Sasa katika video hii tumechambua pia ni dalili zipi ambazo zitajionyesha endapo una tatizo hili la nyongo kuzidi mwilini. Fahamu kwamba moja ya dalili kuu za nyongo kuzidi mwilini ni pamoja na kupata maumivu ya tumbo upande wa kulia chini ya mbavu. Maumivu haya mara nyingi hutokea wakati kibofu cha nyongo kinapojaa au kutanuka kwa sababu ya mawe ya nyongo au mkusanyiko wa nyongo kwenye kibofu cha nyongo. Maumivu haya yanaweza kuwa ya kudumu au yanayojitokeza mara kwa mara. Zipo dalili nyingine ambazo mtu huweza kukutana nazo kama vile nilisema by general, maumivu ya tumbo upande wa kulia chini ya mbavu, mtu kupata kichefuchefu, kutapika, kuwa na rangi ya njano kwenye macho na ngozi yake ya mwili. Hapa tunamaanisha tatizo ambalo hujulikana kama jaundice. Kuhisi hali ya kujaa au kuvimba kwa tumbo pamoja na mabadiliko katika rangi ya mkojo au kinyesi. Hizi ni baadhi ya dalili chache ambazo unaweza kukutana nazo kama una shida hii ya nyongo kuzidi mwilini. Ni muhimu kupata ushauri wa kitaalamu kutoka kwa wataalamu endapo una dalili kama hizi, lakini kwa ushauri zaidi, elimu au tiba, usisite. Pia tunaweza kuwasiliana hapa ndani ya Afyaclass, nasi tutakusaidia na tatizo lako litaisha kabisa. Zipo dalili mbalimbali za nyongo kuzidi mwilini. Ninaweza nikakuchambulia by general. Kichefuchefu na kutapika ni dalili mojawapo ya nyongo kuzidi mwilini, ambapo tunasema mkusanyiko wa nyongo mwilini unaweza kusababisha hali ya kuhisi kichefuchefu na kutapika. Hali hii inaweza kuzidi hasa baada ya kula vyakula vyenye mafuta mengi ambavyo vinahitaji nyongo nyingi kusagwa. Unaweza kutapika pia matapishi yenye rangi ya kijani pamoja na njano. Hapa tunasema greenish yellow fluid or bile. Jaundice au kuwa na rangi ya njano kwenye macho na ngozi ni ishara nyingine inaweza kutokea wakati nyongo inapozidi mwilini. Hii hutokea wakati nyongo au bile inapoingia katika mzunguko wa damu na kusambazwa mwilini. Kuwa na rangi ya njano kwenye macho na ngozi inaweza kuwa dalili ya shida katika ini au kibofu cha nyongo. Kuhisi hali ya kujaa au kuvimba kwa tumbo ni dalili nyingine inaweza kutokea wakati nyongo inapozidi mwilini. Hii inaweza kusababishwa na uvimbe wa kibofu cha nyongo au mfumo wa mkojo, na wakati mwingine uvimbe huu unaweza kusababisha maumivu na kufanya tumbo kuonekana kubwa. Mabadiliko katika rangi ya mkojo au kinyesi ni dalili zingine ambazo zinaweza kuashiria nyongo kuzidi mwilini.
Mkojo unaweza kuwa na rangi ya giza, njano au rangi ya machungwa kutokana na uwepo wa nyongo. Lakini pia kinyesi kinaweza kuwa na rangi iliyokolea zaidi tofauti na rangi yake ya kawaida. Wakati mwingine kinyesi kinaweza kuwa na rangi ya kijivu kutokana na ukosefu wa nyongo mwilini. Ni muhimu sana kutambua kuwa dalili hizi zinaweza kuwa za jumla na zinaweza kuhusishwa na matatizo mengine ya kiafya. Hivyo ni muhimu kupata utambuzi sahihi kutoka kwa wataalamu wa afya ili kujua chanzo cha tatizo lako na kupata tiba sahihi. Kwa hizo ni baadhi ya dondoo chache kuhusiana na dalili hizi za nyongo. Lakini pia vipo vipimo ambavyo vinaweza vikafanyika. Baada ya kupata dalili hizi, unaweza pia kufanya vipimo vya damu, skana ya ultrasound, vipimo vingine kwa ajili ya kufahamu afya ya ini na kibofu cha nyongo ili kubaini tatizo na kuanzisha matibabu yanayofaa. Hakikisha unatafuta msaada kutoka kwa wataalamu wa afya, lakini pia fahamu kwamba nyongo ikizidi mwilini, unaweza kuwa kwenye hatari ya kupata tatizo lingine ambalo kwa kitaalamu hujulikana kama bile reflux. Bile reflux ni tofauti na tatizo la acid reflux. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa acid reflux, kuna kitu kinajulikana kama bile reflux. Acid reflux ni kitu kingine kabisa, lakini hapa tunazungumzia bile reflux. Bile reflux ni tatizo ambalo huhusisha nyongo ambayo huzalishwa na ini kurudi tumboni na kwa baadhi ya kesi hupanda mpaka kwenye umio au esophagus. Hii ndio kwa kitaalamu hujulikana kama bile reflux. Na hapa zipo dalili chache ambazo zinaweza zikajitokeza endapo mgonjwa ana shida ya bile reflux. Inaweza kuwa vigumu kutofautisha kati ya bile reflux na gastric acid reflux, lakini dalili zake zinaweza kufanana na hali zote mbili huweza kutokea kwa wakati mmoja. Ingawa bile reflux ni tofauti na acid reflux. Hizi hapa ni baadhi ya dalili ambazo zinaweza zikajitokeza endapo una shida ya bile reflux. Namba 1, kupata maumivu ya utumbo au kupata maumivu ya tumbo upande wa juu ambayo yanaweza kuwa makali, kupata hali ya kiungulia mara kwa mara, kuhisi hali ya kichefuchefu, kutapika matapishi ya rangi ya kijani na njano, hapa tunasema greenish yellow fluid. Mara chache pia unaweza kupata shida ya kukohoa pamoja na uzito wa mwili kupungua. Hizo ni baadhi ya dalili chache ambazo pia zinahusisha tatizo la bile reflux. Ni matumaini yangu kwamba umepata ABC kuhusiana na shida hii. Lakini pia kama una shida hii, kwa ushauri zaidi, elimu au tiba, usisite. Tunaweza kuwasiliana kupitia kwenye namba ambazo zinapita kwenye skrini yako. Nasi tutakusaidia na tatizo lako litaisha kabisa.